Kwani are you in pain?
Hawa wanafa.
Nasikia uchungu babe, please.
Wacha kumuuliza, record Suzy, whatever I'm telling you, record upost.
Babe, please. Babe, naumia.
Is that too hard?
We are recording lakini anaumia.
Babe, naumia.
Hizo ni shida zake.
Pole.
Nikienda job Kisumu penye nimeweka studio yangu ulikuwa unafurahia. So that ukibaki unafanya hizi maneno.
Babe, hapana, huyu ndo alinitempt.
Hakuna mambo ya kukutempt.
Wewe toa kamera, mbona una record?
Hata nilia
Itabidi mmevumilia hii kazi yote, ni nyinyi mmejiletea nyinyi wenyewe.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Bro, umesikia ni 70 peke yake itapatikana. Sijui sasa vile tutafanya.
Sikia, 70,000 kwa 500. So unaona hii ni mchezo? Hata ifiki quarter, hata ifiki quarter.
Tutakulipa ingine after tumetoka hapa.
Babe, surely.
Biashara ndio iko chini.
Nini sikuwahi kupea?
Babe, unanipea kila kitu, lakini babe, temptations zinakuanga.
Temptations za nini? I make sure every week nakuja once.
But babe, pia unafaa unipea attention.
I always try my best.
Si kazi kila time.
I always try my best.
You do, but babe, si kila time. Unafaa unajaribu.
But where the best you can give back ni kuleta watu kwa nyumba.
Babe, pole.
Surely.
Pole babe. I swear, haitarudia.
Sasa huyu ndio anasema kuna 70,000. Can it work?
Nataka pesa yangu irudi 200. I don't know which language. Ni kama hamsikii vizuri.
Babe, naumia.
Bro, itabidi umechukua hiyo kwa Tutoke kwa hii situation.
Si basi watoe deposit muende basi muite karao muandikianie nini? Siku yenye atakulipa.
Sasa unaona umeanza kuleta stori za karao.
Si hivyo. Sasa juu hatumjui na humjui na unataka pesa yako irudi, itarudi aje? Na anasema hana hiyo 500.
Bro, hiyo butchery ni yako ama umeandikwa?
Hiyo butchery ni yangu.
Basi peana butchery.
Hata kwanza nilipe 70. Tukitoka hapa nitamlipa ingine.
Sikia. Sikia vitu za ananiambia.
Na unaitisha kwanza wife pesa.
Yaani babe, mimi najaribu. Hadi saa hii sijalipa nyumba. Ndi at least nikupeleke salon ukae poa. But ikifika
Babe, kwanza nitoe hapa ndo tuongee.
na kutoa uende wapi? Na kutoa uende wapi?
Babe, tutasikizana babe.
So unajificha kamera isikuone, si ndio?
Babe, hapana, hapana babe.
No.
Usifungue.
Babe, unataka kuniibisha shwari.
Si ndio? Actually mimi naweza vuta hii.
Babe,
Usifungue bro, hapana zi. Aki uliona vile kanaumia.
Wacha umie. Wewe vijini unasema nisitoanishe hii kitu na mimi mwenyewe nasikia basi.
Si nimerekodi kila kitu au usiwafunguanishe tafadhali.
Babe, naumia babe.
Ni kama hamnielewi. Ni kama hamnielewi.
Tunakuelewa lakini mimi nakuelewa kabisa kabisa, lakini huwezi expose nini?
Jaribu kumsikiza na jamii mingi haraka. Babe, pole.
Hey, guy, sasa utafanya aje?
Na ujue lazima niite huyo daktari, mimi siwezi watoanisha. Doc ndiye anaweza watoanisha.
Si basi umuite.
Babe, umpigie.
Unaweza mpigia simu.
Bro, tunaumia wale, tusaidie, msaidie, tusaidie tu.
Unaweza pigia nani huo mwenye unaita daktari?
Sijui kama niko na hata hiyo credit ya kumpigia.
Hey, hii sasa maombi inaweza watoanisha. Tuite pastor. Eh? Ama niite pastor akuje watoanishe.
Hakuna pasta anaweza watoanisha. Ni watoe hiyo pesa, niite doc ama niachane nayo.
Babe, hapana.
So wewe ushaona chenye nilikuwa nataka uone, ndio si nikienda kuipost juu pia mimi niko na part yenye nimerecord. Nikienda kupost msinione mimi ni mbaya, si ndio? Siko sawa hivyo?
Babe, hapana, hapana babe, usiende.
Niende.
Hata kuniumiza.
Mweke loudspeaker. Usikue bado pia unatupanga.
Niweza kuwa nimekuita huko kwote.
Ni watu na nyinyi mnaenda kwa mchawi sijui kufanya nini.
So Suzy unawatetea, si ndio?
Mi ni hiyo story ya mchawi na ni mganga inanishtua. Juu hizo vitu zinakuanga fake. Sasa hii yenu sijui ni gani.
Kama.
Ni fake, wacha mimi nirudi.
Ah, sijasema ni fake.
Sikiza.
Mimi nataka watu nini?
Kama ni fake, wacheni mimi nirudi
Si umeniita? Si
Babe,
Kisumu.
nimerekodi kila kitu.
hapana, babe usiende.
Utawaacha hivi?
Si ndio mimi naweza waacha.
Babe, nitakufia hapa
Si wamesema
Si
babe.
wanatoa pesa.
ukufe, do I care?
Guy, hata ujali babe, surely.
Do I care? Do I really care?
Babe, pole.
I cared the time I was supposed to care, but wewe ukanichukulia for granted.
No, no, babe, no. Babe, take it easy. Pole babe.
Acha kuniambia ni take it easy.
Babe, tulia. Calm down babe.
Virginia, nisaidie simu yako nipige.
Unapigia nani?
Nataka kupigia daktari.
Hey.
Haya, basi kama mnisaidie simu acha mimi niende.
Mimi ni nini? Si upeane simu yako. Ipigie huyo daktari.
Kama mnipei simu basi wacheni mimi niende.
Iko?
Pale kwa meza.
Hata hajui penye simu yake ilikuwa. They were feeling good.
Babe.
Siombe huyo mtu wako simu.
Basi shika upige vitu. Nisaidie.
Chukua.
Iko wapi? Mtu anatoka safari zake amechoka, hizi ndio vitu anakutana nazo kwa plot. And you know neighbors hawajui ama ni waite wakuje wajione.
Hapana babe, hapana babe.
Cause actually nataka kufanyia kitu hutawahi mwanaume mwingine. After this I want to call everybody out here wakuone
Nataka ku make sure umemexpose kila mahali.
kila mahali, ndio akuwe lesson kwa wengine. Simu yako iko na credit kweli?
Piga na hiyo line nyingine ya pili.
Surely babe. Nini unatakanga? Nini unatakanga? Hello, daktari. Daktari.
Hello.
Habari yako?
Hello.
Hello, habari yako?
Ah, mzuri sana.
Unaweza nikumbuka? Mimi ni yule kijana mwenye alikuja kwako akitaka usaidizi ya ndoa.
Aha, nikumbushe sababu naonanga wengi.
Ule mwenye alikwambia anatoka saidi za Kajiado.
Oh, nikumbushe jina, ulikuwa unaitwa nani?
Willy.
Oh, Willy.
Hello.
Eh, nimekusikia.
Eh,
Ah, nimekukumbuka Willy, mnaendeleaje?
niko salama lakini sasa ile dawa yako ilifanya kazi na nimempata na huyo mwenye nilikuwa nafikiria.
Eh? Okay.
Eh, sasa nilikuwa nauliza kama unaweza fika
Aha, mko wapi sahi?
kwangu huko juu penye nilikupeleka ile wakati ingine.
Oh, bado kwa ile nyumba.
Eh,
Okay, na sasa
eh,
kama wako hapo
eh.
itabidi hiyo kazi hatuwezi fanya kwa simu.
Wewe unataka ukuje?
Itabidi nikuwe kwa ground sababu kuna vitu siwezi fanya kwa simu.
Sasa unakuja saa hizi?
Itabidi nimekuja sababu hatuwezi fanya huko kwa simu.
Eh. Lakini si ni mchana na ulikuwa umeniambia, nilikuwa nimekuambia sitaki watu wajue ama utakuja tu.
Si nilikwambia hiyo kazi venye ulileta kwangu, ukifanya kulingana na vile nilikwambia lazima utapata venye ulikuwa unataka kujua.
Sasa nikupee dakika kama ngapi hivi ama masaa ngapi ndio ufike?
Nigojee basi nikuje. Wewe waache tu hapo hivyo,
Mi niende.
waacha tu, wachana na wao hapo, mimi nikuje.
Sawa.
Sawa.
Sawa, acha tumgoje.
Mnafanyanga wakati mimi siko.
Ah, babe, si watu hukosea babe.
No, we unajua unanishtua like Mi na expect nikuja asubuhi nipate tu umeingia job ama umeningoja, but hii ndio maneno unafanya.
Sisi watu ukose babe, tunaweza ongea babe, we can talk babe.
No, hii ni makosa, hii ni makosa ya kutaka. Hii si makosa ya kujileta.
Si ya kutaka babe. Sometimes babe ni temptation. Ona babe. Walai babe pole.
I regret marrying you, by the way.
Babe, I'm sorry.
I regret marrying you.
Mnanijua mimi sikuangi hivi babe. Pole.
Unakuanga hivyo, this is what you do when I'm not around.
But babe, I'm sorry. I'm sorry babe. Pole pole babe.
So, what do I tell my parent? Wewe unataka niambiane aje nyumbani?
Yuko unani expose surely.
No, utaambiana aje nyumbani? Huyu ni nani? Huyu ni polisi? Si nikwambia usiite polisi. No, bro,
Au si karau.
Ami si polisi, mi nafanya, tunafanyanga job na yeye.
no. Mnafanya job na nani?
Nini inaendelea?
Acha kuuliza chenye inaendelea, we ni nani?
Na work na yeye na ameniitia ndio nimsaidie. Ameniambia that
Hakuna kitu amekuita. We ishia.
Ah, si polisi. Huu tunafanya kazi na yeye.
How do I know yeye mnafanya kazi na wewe?
Okay, mi naitangwa Samaritan na working na Eastern TV. She's my colleague. Na ameniita sababu ameniambia that kuna kesi yenye inaendelea huku. Na ndio sababu tumeingia naye sasa.
Tulielewana na huyu, hii kesi sitaki polisi. Bro, this is my marriage, this is my money, this is my issue.
And I'm not a police.
How do I know you're not a police officer?
I'm here because aliniambia that uanga ulimpigia simu. She is my colleague. Siwezi kubali a handle a very sensitive case kama ako peke yake. Ndio nikasema that I'll come and help her. That's why I'm here.
What shows that me mna work na yeye?
Samaritan, si muonyeshe video moja.
I can show you some of the videos zenye tunafanyanga. Ni nini inaendelea kwanza? Easy. This is me.
Na mama unasikiangaje?
This is another case that I was solving.
Wakati nimezikunywa nasikianga ni kama.
Huyu ni mama tulikuwa tunasaidia, anaitwa Mama Caro. And there are others, si ndio bibi huyu?
Uliza, kuna mali mmeniletea? Hakuna mali tu.
So I'm safe, hakuna mambo ya polisi hapa.
This is not a police case.
Hapa hakuna polisi.
It's not a police case. Na if it's something that ina involve polisi, wewe ndio unaweza tuambia kwamba kuna kesi ya polisi.
Hakuna police case hapa. Mimi kitu nataka nirudishiwe pesa yangu yenye nilitumia kwa hii mambo.
Mimi hata sijui ni mambo gani. So see what is going on.
Samaritan kwa hivi, si nimekwambia huyu mfano. Alinipigia simu akaniambia anataka kutest loyalty ya wife yake. Mimi si nikachukua Jesse tukakuja, hata ni ametutumia fare actually.
Nani?
Huyu eh,
Huyu. Oh, alikujua through.
Suzy Vibes huwa anatuwatch na anaona kazi yenye tunafanya.
Oh.
So akaniambia kama naweza kuja kwake we test the wife kama ako loyal. Mimi nikamwambia Jesse twende. Kufika hapa nje ananiambia disclaimer ati kitu yenye naenda kuona hapo nje, huku ndani ni vitu hazijaionekana. Mi kwanza nikakataa kuingia juu first of all our safety. Akaniambia tuingie tu, ni wife yangu hapo hapo ndani. Mimi nikamwambia je, sisi tuingie. Kukuja napata watu wamekwamana hapa. Ananiambia huyu ni wife yake, huu ni mpango wa kando.
Nani? Hizi ni nini hizi?
Hizi ni manguo zao, wako shughuli zao. Wamemaliza kukula wakaingia kwa shughuli.
Bro, tuelewe, are you married?
Yeah, of course I'm married.
Uko na family na watoto?
Yeah.
How would you feel utoke penye umetoka upate bibi yako na jamaa fulani mwingine kwa bed yenyu, matrimonial bed?
Huyu sasa.
No, just answer me first.
It's painful, ni kitu painful sana for me.
Exactly. Hiyo ndio kitu nilikuwa nakwambia. So, mi niliita Suzia wa record.
Can I see whatever is?
Yeah, unaweza jionea, fungua yote.
Msifungue yote.
Huyu ni nani huyu?
This is the guy Ben 10 wake mwenye ameweka huku.
This is the lady.
Yeah.
Huyu ni huyo jamaa.
Eh.
Hey.
Jamaa mwenyewe hata sijamuona anajificha.
Bro,
Aibu inafanya ajificha. Tujaona uso yake.
Kamera nilikuambia uzoom in hadi aonekane.
can I see?
Ah, Samaritan, msifungue msichana tafadhali na nguo.
Bro, fungua. Mbona hamtaki kufungua hii kitu?
Ah, bro, usikue,
Babe.
Usimu, unajua we are recording, it's not a
Babe.
hapana.
good picture kuonyeshana kitu yenyewe.
Yeah.
Okay, kwa nini madam unaitwa nani?
Jiji.
Ni nini mnafanya, nini inaendelea?
Niwe alikuja kwangu. Alinipata kwa kazi akanikatia. Alafu amekuwa tu akikuja kwangu juu bwanangu amekuwa akienda anipea attention. Huyu ndio amekuwa available.
So wewe ulicheat kwa bwanako juu ya kukupea, juu ya kupay attention.
Ani
Sasa huyu ni nani? Huyu ni mpango wako, ni mtu mwenye anakukulanga. Bro, unafanyanga nini? What do you do?
Mi ni photographer, niko na studio Kisumu.
Uko na studio Kisumu.
Eh.
Unaendanga Kisumu, unatoka hapa Nairobi unaenda Kisumu.
I make sure every week niko huko na kuja weekend. Ama sometimes na extend 2 weeks then narudi. Just for her.
Madam, unaumia?
Sana.
Na sasa mnataka tu, what is the solution to this? Suzy, umejaribu ku find out the solution?
Nimemuuliza natakaje, akasema nataka alipe pesa yake.
Pesa ya nini exactly?
Anasema walikula stock ya duka, duka iko hapa nyuma. Unaweza ingia uone.
Wako na duka huko? Bro, unaweza ingia?
Yeah, but haina anything.
Unaweza ingia huko uone vile kila kitu bro. The shop is empty. Goods worth 300K zilipotelea hapa. Wamekula na mtu wake. So mnaniambia nimsamehe aje? This is the kind of things yanafanya.
Na ni nani alikula?
Yeye na huyo jamaa. Before nifike pale na take your action, kuna mtu aliniambia huyo jamaa alikuwa anakujanga anashinda hadi anauza kwa hii duka kama nani? Is the guy a worker here? Ah, yeye si mfanyikazi.
Huyu jamaa anafanyanga nini? Hebu kidogo. Bro, wacha tusaidiane. We see whether
Najua Samaritan wewe unawahurumia bure. Sijui reason ya wewe unawahurumia.
Hebu unaniaibisha.
We, mzee unaitwa nani?
Usikanyage nini?
Unaniumiza.
We, ngoja nikuulize. Unafanyanga nini mzee? Na kwa nini anajificha uso wake hataki ona?
All this time hatujaona uso yake. Ni aibu anaficha.
Hapana, ni kamera ndio niliambia mzime ndio muone.
Zoom in, zoom in kabisa.
Ati kamera. Okay bro, unataka pesa yako kwa njia gani?
Pesa yangu nataka.
Hebu kuja pande hii tujaribu kusolve hii kitu.
Bro, mi nataka pesa yangu.
Kwa lazima mrecord. Si tunaweza ongea hivi kama watu wakubwa.
They have to record.
Wewe toa kamera wewe.
They have to record na wanitumie hizo.
Babe, surely
Mwenyewe amesema tuje
Na
unaniaibisha.
turekodi.
Babe, si kwanza kamera itoke nje.
wanitumie juu hizi.
Sasa hii ni aibu gani? Babe, we can
Samaritan.
Huyu atoki.
talk. We can.
Cameraman zoom. Zoom kila kitu.
Okay, ndio hii kitu ifanyike, imefikaje hadi ikafanyika hivi? Ni kwa maana tu ya kawaida people makes love ama watu wanakulananga tu. But kumeendaje hadi ikafika mahali waka nini? Na Suzy unasema huyu ni yeye alifanya wakakwamana?
Sema kwenye ulienda ndio hao wafike hapa.
Bro, kuna daktari nilienda kwake. And akanipatia dawa fulani na some procedures to follow. Hiyo dawa nilikuwaga ni spray kwa hii bed nikichant some words. Then akaniambia in case huyu jamaa akuje kwa hii nyumba ama huyu dem, kuna ingine pia aliniambia ni mwage kwa nguo zake za nini, panti zake na bra, ni mwage hiyo dawa bado ni chant some words. In case dem aende kwa jamaa ama jamaa akuje kwa hii nyumba, hiyo watakuamiliana.
So ndio hii kitu iweze kuisha, juu hawa watu wanaumia. What should be done? Ni nini? Wewe unataka waishi hivi waka hivi? Na ulikuwa unaita Suzy ndio akuja wa expose without a solution. What is the solution to this?
Bro, me I don't care. But kuna huyo daktari yako. Kuna daktari mwenye alinipea hiyo procedure ako. But I don't really care about anything sasa. Nilikuuliza before, bro, uko na family? Ukaniambia ndio.
Yes.
How would you feel upate mtu anakubetray, mtu mwenye umeishi naye 3 years in marriage and some years mkidate? Mtu mwenye umededicate everything, una sacrifice hadi your personal happiness yeye akae poa.
Na sasa wao kukwamana hivi venye wamekwamana itakaa hivi hadi kwa muda gani? Ona venye sasa saizi. Hao ni watu wengi.
As long as huyo daktari hajakuja, hakuna anything inaweza fanyika.
Suzy, how are you to solve this case?
Mimi nimemuuliza hata kama ni maombi, akasema niambie maombi haiwezi fanya kazi.
Bro, maombi iwezi.
Yeye amesema ati ni daktari tu. Nilikuwa nasema tutafute pasta.
Mchawi.
Akasema haiwezi.
Ni mchawi.
Ni daktari aliniambia anaitwa daktari, si mchawi ama mganga, ni daktari. Or else nimewapea option nirudishiwe pesa zangu.
Anasema nataka 500,000 kwa huyo daktari
Bro, pesa ya duka nirudishiwe na pesa yenye nilitumia kwa daktari 200K. Hiyo kwanza ndio nataka sana.
ya daktari.
Yenye nilitumia huko. But the guy is telling me ati ako na 70K.
Yeye ako na 70,000.
Ako na 70K, hiyo ndio anaweza pata saa hizi.
Babe, naumia babe.
Acha kunishika, don't touch me.
Babe, please.
Don't.
Babe, naumia.
We, Suzy ni ngumu. Na si ungeita basi daktari. We, brother, uko ready kutupeana pesa za wenyewe?
Nikikwambia mambo niko nayo sasa ingine nitatafuta.
Ngapi?
Niko na 70K sasa.
Uko na 70K sahi sahi as we talk.
Ni wife yake ako nayo.
Ni wife yangu ako nayo.
Uko na wife na unakuja kulala na bibi ya wenyewe.
Nilikuwa
Sikia.
huyu nilikuwa nishamwambia hivi.
Ati?
The funny part,
Sikia. Huyu anamdanganya ati hana mtu.
Au si wapige.
Bro,
Babe.
unajua Samaritan, wife hakuwahi ambia chali ako na bwana.
Samaritan, tunaelewana kweli?
Bwana huyu mwenye ako juu hakuwahi ambia huyu ako na familia. Wote wawili relationship yao ni uongo tu.
Hawa si watu wanaumia.
Wanaumia.
Wanaumia kabisa.
Si wanaumia haki. Si hii kwa maana hivi hii ni
So unaona hata nani VG ameanza kuturn red.
bro, unasikiaje?
Naumia sana.
Na ukikuja hapa ulikuwa unajua that tutakuja uumie.
Sikuwa najua ya kwamba kuna
Na kwa bado kwani mnaendelea bado kunini? Hakuna venye unaweza fanya hiyo utoke.
Nimekatana kabisa.
Hebu jaribu kuinuka.
Haiwezi.
Wacha kuforce basi. Wacha kuforce. Wacha kuforce. Jesus Christ, we. Bro, na siunge ulimuliita daktari? Uliongea na daktari?
Sio mimi, ni yeye amepigia huyo daktari wake.
Nilimpigia daktari but hawajanitumia do.
Amemwambia akuje.
Daktari ataingia hapa do ikishatumwa kwa simu yangu.
Amesema hadi atume pesa. Sasa mi hadi nimeshindwa hii nitafanya aje? Mimi sijaona kitu kama hizi.
Unaweza pigia huyo daktari mimi niongee naye. Unipatie simu yake niongee naye sababu we need to help these people. Venye wamespreadiana miguu hivi ni.
Bro, there is something you are not understanding. I need my money back. Is that too hard for you to understand?
And we need a solution to this. Our work is to help you.
Babe, si kwanza unitoanishe alafu tuongee babe.
No, don't touch me. Acha kunishika. Bro, mi nataka nipewe pesa yangu yenye nilitumia. I don't care about them.
Msichana, hadi mkifika mahali mnatoana suruali hadi zinafika hapa.
I don't care about them.
Hauku unaheshimu your husband, to be honest. Hauku unamheshimu?
Nilikuwa namheshimu.
Anasema hana time yake.
Eh?
Babe, na apologize babe, please.
Don't touch me.
Unajua nini husband hakuwa ametoka Kisumu leo?
Ulijuaje ukatoka Kisumu leo?
Bro, mi sijalala. Nilikuwa nimemwambia nitakuja kesho. But kitu ikaniambia nikuje leo. I just felt like nataka kuja leo. So nilitravel jana usiku nikafika leo asubuhi. Nafika hapa kwanza nasikia watu wakiongea. Nashangaa kwa nyumba yangu kwa nani anafaa kuwa kwa mimi sina mtoto. I have only this one. Nikafikiria ni watu hao wamekuja kutembea. Mind you, hata mlango wako wamefunga vizuri. So they were just doing their things. They don't even care. Mlango no.
Do you have a child together? Hauna mtoi?
Ameishi kukataa, namwambia tupate mtoi anakataa. Anakataa. Kila time namwambia anakataa.
How many years in marriage?
3.
Na wewe uligunduaje that amekuwa akikucheat ama amekuwa
There is a time nilikam. Jamaa fulani akaniuliza, kwani unakuanga na brother huku? Nikamwambia hapana, mbona? Sometimes napitaga kwa duka yako napata jamaa fulani anauza, nafikiria ni bro wako. So mimi na mimi nika juu huyu alikuwa ameanza kuchange behaviors zake, nikajiuliza bro, nikasema nikimuuliza anaweza kanya huyu jamaa aache kufanya nini, kukujanga. So wanaifanya out of my sight. So mimi nikanyamaza na hiyo story, sikuwahi muuliza. So siku ingine namuomba simu, nikiwa na simu yake na finya finya, text ikapop. Ati babe, last night was good. Would you mind sending me 5K? Kuna kitu nataka kusort.
Sasa nani alitumia mwingine?
So this guy akatumia wife.
So in short amekuwa akiitisha pesa. Endelea. Amekuwa
Akamwambia would you mind sending me 5K? Sasa akatumia wife. So mi vile hiyo text ilipop nikafinya, I was curious. Kama ni biashara hiyo njia alitumia kuomba nayo do is too much polite kama ni biashara. So nikaamua nisome hizo chat. Bro, they have been meeting for the last 4 months. The guy have been spending his night at my place hapa.
Na wewe unakujanga?
Mi hukam Saturdays, hata yeye anajua. Mi hukam every Saturday morning, natoka Sunday jioni.
Wewe mzee, unajuanga that huyu dem ako na bwana?
Hapana, mimi sijaijua.
Na huku unalipanga rent?
Sijailipa rent mahali.
That my issue hata.
Hujailipa rent huku? Na unakujanga kwa wenyewe. Atunaniambia ako na bibi.
Eh, ako na bibi amepiga simu sasa hivi.
So bro, uko na mabibi wawili?
Nani anaitisha pesa hata anashangaa kama ako kazi.
So you want how much? 500,000.
I want 500K.
Na ikikosa?
Wanirudishie pesa nitumia kwa daktari.
How much did you use kwa mganga?
200. Acha kumuita mganga.
Daktari huyo.
Yeah, 200K.
Unaweza nipea namba ya huyo daktari basi niongee naye. We see whether we can solve this. Hii hao watu wanaumia.
Ni sister amekataa.
Umesema hata ukijaribu kutoka hapa inakataa.
Ni
Nikatana.
Watu wanaumia.
chungu.
Suzy, uliita Samaritan awasaidia ama ulimuita akuja record?
Ah, mi nilikuwa
You watu you wewe uliitwa ufanye nini?
mi aliniambia anataka hakuniambia kwa simu ni kuexpose.
Nilimuita I expose.
Sasa vile tumefika hapa amesema anataka kuexpose.
Director, kama ni kuexpose hata huyu jamaa amekosea. Sio dem ameonekana? Tafuta sura ya huyu kwa kamera.
Exactly.
Mtafute.
Exactly hivyo.
Ai.
Mfungue aonekane hiyo no.
Ah, usifungue nani, usionekane uchi.
Usimunini, this is itakuwa mbaya sana.
Usiexpose sura. Sasa anajificha nini?
Bora tu upate sura ndio bibi yake aone. Bibi yake aone.
Ama anajificha juu ako na wife. Jesse, panda huko juu.
Panda juu utafute sura ya huyu. Utafute. Bro, kama unataka tukusaidie, apologize because of your wife. Apologize in front of these cameras. Sema maneno, ambia bibi yako akiwa kule kwenye yako. Ongea, sema kitu. Ungependa kusema nini?
Nimempa huyu bro pole na hiyo pesa tutasort. Nimemwambia usiku anajua ni kwamba ako na bwana.
Hebu nisaidie na hiyo microphone nyingine. Nataka uongee hiyo maneno. Abu rudia, unasema nini?
Nasema pole pole kwa bro yenye nimefanya hivi, ni vile sikuwa najua ni kwamba ameolewa. Singekuwa ningekuja huku.
So huko unajua ameolewa?
Aje niambia, ningejua singekuja huku.
Ungekuwa unajua ungekuja huku. Na umekuwa ukilala na huyu bibi kwa miaka ngapi sasa?
Hatuja, I think ni 4 months sahi.
Who's suffering right now?
For me I think ni worse sana. Yeye anaumia sana.
Wewe chalia anaenda wapi? Suzi? Unajua anaweza tuitania hapa.
Nimesema ameenda.
Ama tuombe tuone kama hao watu wanaweza nini?
Mimi hata nilikuwa nataka kupigia nini pastor.
We can pray for them.
Awaombea kwa simu.
Jesse, kuja pande hii. Huyu hata ana apologize. We can pray. We can pray for them.
We pray we see if it can work.
We see whether kila kitu inaweza kuwa vizuri. Tuombeeni tuone kama kila kitu inaweza kuwa vizuri. Na huyu chali ameenda wapi? Unajua anaweza enda kutuchukulia nini? Hebu nyuma. Hebu Suzi, because of security.
Sijui kama ameenda kuita maneiba wakuje wa nini.
Hafai kuita maneno.
Alikuwa anasema nitakuita maneiba. Sasa mama tunasaidia aje? Acha tujaribu kuomba.
Mimi unajua simuoni.
Sijui ameenda wapi.
Asikuwa ameenda kutuitia mganga. Na si kama hii kitu Suzi tutashindwa nayo tutoke basi, tuache.
Si tutaacha nani huu aki anaumia.
Unajua huku si kwetu, this is not our home. Huyo chali anaweza enda kutuitania. Na akituitania, tuitaniwa maneiba tuonekane ni sisi tuna nini.
Umeenda kutuitania?
Unatuitania?
Bana. Ndio daktari.
Habari madam.
Nzuri sana. Kijana, hapa ndio kazi iko.
Ndo hawa.
Vizuri, umetupea kazi. Na mnaonaje?
Huu ni nani sasa? Na mimi hata niulize siku umetuitania, umeita watu.
Huyu ni nani?
Huyu ni daktari mwenye alifanya hii process yote. Kama si yeye singejua hii maneno inafanyika.
Sasa tutasaidia aje hawa watu? Madam daktari.
Hii kazi ni yangu, naweza niachia hii. Nina dawa yao, sababu kijana alikuja kwangu na nilimpea mawaidha, nikampea mwelekeo, na kabla tufanye haya nilimuuliza. Nilikuuliza mara ngapi kijana Willy?
Mara tatu.
Nilimuuliza mara tatu kama tuendelee ama tusiendelee, sababu sifanyangi kitu ambacho mtu kama hajakubaliana nayo. Lazima kwanza tukubaliane, aniambie kama ataendelea ama tuiache. Sababu mi kazi yangu mimi ni daktari, huwa ninatibu watu, ama ni mtu familia, huwa nina familia yenye imeharibika, naweza saidia. Hiyo ndio inakuanga kazi yangu. Kama ni kitu makazi imeharibika, kitu chako kikiibiwa, ukikuja kwangu kuna zile masharti lazima tufuate. Ukikubaliana nayo tunaendelea. Hiyo ndio inakuanga kazi yangu. Na yeye mwenyewe alikubaliana na hili
Kwa hivyo wewe ndio umefanya wakakwamana hiyo.
kwa mkubaliano wake. Yeye vile alikubali, tukafanya hivi.
So hiyo ndio kazi yenye unafanyanga?
Hii ndio kazi yangu.
Umekuwa ukifanya for how long?
Mimi kazi yangu si
Mbona mnamuuliza maswali mingi?
Unajua Willy, mi nahurumia hawa watu ambao wako hapa.
Unajua sasa mmeanza kuchunguza mambo yenyewe. Bro, mimi nataka nirudishiwe pesa zangu. Unanisikia? Pesa zenye nilitumia. I think this is the worst betrayal I've ever.
Ni pesa ngapi hiyo yenye umetumia kwa kuumiza watu hivi? Ni pesa ngapi ulitumia? Madam, ulitumia pesa ngapi? Juu tunaweza kurudishia huyu utoe hawa watu venye wamekwama. Because it's not human kulingana na venye hii mambo mimi siamini na si kitu mzuri ambacho kimeweza kufanyika hapa.
Ni kweli si nzuri, lakini yeye mwenyewe alikubali ifanyike. Na huwa sitafuti watu kwao. Watu huwa wananitafuta mimi sababu hii ndio kazi yangu. Ukienda kama msaada wako upati mahali pengine, unakuja kwangu ninakusaidia. Na sifanyangi bila idhini ya mtu. Lazima mtu akubali ndio nifanye hii kazi. So yeye alikubali na alikubali mpaka mshahara yenye tulilipishana alikubali yeye mwenyewe. Ilimuitisha 10,000 ama nimeongezea ama nimepunguza.
Babes, ulisema 200.
Nyamaza.
Babe, surely.
Inakuhusu wapi? Iwe nilitumia tena ama inakuhusu wapi? I want my money.
Babe, lakini
Si ulisema 500,000?
I want my money. Bro, nataka pesa.
Alisema 200 for 300 ni ya duka.
Akasema 300.
So, nyinyi
Wewe ulimlipisha 10,000?
Hii yangu ni 10,000.
Na anaitisha 200 kwa nini?
unaitisha 200 babe,
Yenye tulifanya hii
mmekuja
surely.
kazi.
kurekod ama kujua pesa nilihusika?
Ah, saidia hawa watu.
Si wasaidii bila hiyo pesa.
10,000. Is it 10,000?
Not 10,000.
Yangu kwanza 10,000 ilikuwa ni kuanza na tumefanya. Lazima sasa ya kufanya watoke ama hii kazi tukubaliane iwaachiliane, lazima iongezeke zingine 10.
So ni 20,000 in short.
Zote ni 20,000.
That is not a lot of money.
Sio mingi, lakini ni kuanza mpaka yeye mwenyewe akubali.
We mzee,
Ni kama
bibi yako alikutumia pesa?
Bado acha nilikuwa nimpigie nimwitishe pesa. Bado hajatuma.
Ati?
unaona hata ajali, mi acha niende,
Bado hajatuma.
Na si utume?
mnaniwestia time hapa.
Hapana, wacha juu.
Mnaniwestia time hapa Samaritan.
Ati unasemaje mzee?
Acha niulize nimwambie atume sasa hivi. Nimwambie atume.
Si umpigie simu basi. Call her. So daktari, in short unataka 20,000.
Nataka 20,000.
Na we record, tuko na hii ni media. Tunafanya nayo kazi.
Mnaweza hata nisaidia kuadvertise kazi yangu?
Hapana, si tufanyange advertisement ya mambo kama hiyo.
Hapana.
Ni venye tu tunataka usaidie hawa daktari.
Kuwasaidia nitawasaidia na kukubaliana na mwenye alileta hii kazi kwangu.
Si umesema ulipatiwa 10,000.
Yeah.
Sasa unataka another 10,000.
Zikuwe 20.
Zikuwe 20,000.
Yeah.
Wacha tu organize ndio tuone kama hawa watu wanaweza.
Mimi sina shida, bora mshahara, sina shida na pesa. Lakini bora nikubali nione nimezipata.
We mzee,
Ndio nampigia sasa hivi.
Unaona hata ajali hata apigi simu. Wewe ndio unawahurumia.
bado mnaendelea kufanya hiyo kitu?
Hello.
Ah, hello.
Eh?
Hello babe, bado sijaona ile pesa yenye nilikwambia.
Na hii pesa unanitisha na mbio hivyo. Na wewe kwani kwanza uko wapi wewe?
Si unitumie tutakuja kusolve hii nikikuja nyumbani. Si nilikuwa nishakueleza.
Nakuuliza uko wapi?
Si nimekwambia niko huku, niko stuck, nitumie tu, niko kwa butchery nitumie.
Ati?
Nitumie niko kwa butchery sasa ni nitumie tu kwanza nilipa alafu tutakuja kusolve hii issue.
Na wacha nikwambie. Hii pesa yangu umezoea kutumia ovyo ovyo wewe.
Nitumie tu pesa kwanza
Hii pesa yangu utairudisha, ni sawa?
sawa, nitumie tu kwa sasa. Tutakuja kuongea.
Hii pesa ujue ni ya kazi.
Sawa, sawa, wewe tuma kwanza tu. Sawa, sahi sahi.
Unaona kijana kazi yake ni kutegemea wamama ndiye aishi.
Kutoka hiyo time yote hajatumiwa.
Yaani kutegemea tu watu, kazi yake ni kuomba. Then you are just wasting your time.
Daktari, si usaidie in case ikatae sisi tutakutumia hiyo shilingi 10,000.
Kwanza kwanza pesa. Kama utatuma utume.
Daktari hawezi fanya kitu kama sijatumiwa pesa yenye nimeitisha. Si amesema anatumiwa 70,000. Atume kwa simu yangu nilipe daktari. Ama mnataka niwaachie hii kazi mfanye?
Ah, babe, usiniache hivi.
No, niwaachie hii kazi mimi niende shughuli zangu za mi hata na waste time hapa.
Babe, hapana. Unataka kuniacha nikiumia?
Si ndio, mi I don't care.
Pole pole babe, tulia, najua umejaa. But babe, mtu hufanya makosa na babe anasamehewa. Babe, na apologize, pole.
Ni kama ametuma.
Imetumwa? Ametuma ngapi?
Ametuma 70,000 nimemwambia.
70,000. Utaziforward kwa nani?
Kwa huyu.
Lete, weka M-Pesa alafu nini?
Kwa simu yangu
70,000 uko sawa nayo? Andika namba yako ya simu hapo. Utumiwe yote 70 ama utumiwe kwanza hiyo 20 ya nani?
natumiwa yote. Hakuna pesa nabaki na natumiwa yote.
70,000 eh?
Haya, weka pin. Confirm kwa M-Pesa.
Kesi ni ngumu.
Sasa una record kila kitu wewe na wewe.
Madam, nyamaza usaidiwe.
Ni cameraman amnanga adabu. Sasa ana record nini? Maybe tuambie kwanza
Sasa sisi tumefanya nini?
Si utulie hapo.
watoke.
Si wewe unyamaze madam, usaidiwe.
Na sio anashinda akirecord nini kila
Ama tuende
Ama tutoke hapa tuachane na wewe.
kitu.
Ni nini wewe?
tumwache?
Madam, tunajaribu kusaidia na wewe hapa ni mambo zako.
Na nimepata.
Babe, naumia.
Umepata?
Eh.
70,000. Si uforwardie basi daktari ndio afanye kazi yake. Ni hivyo mzee, wacha daktari, tuko sawa sasa. Yeye akutumie hiyo 10,000.
Atume yeye kwanza, atume kwanza ndio nizione.
Andi tuma kwa M-Pesa yake. Mtumie hiyo 20,000 alikuwa anaitisha. Uko sawa nayo hiyo?
Eh.
Kweli Nairobi ni biashara. Anasema 200,000 bana.
Na alikuwa ametumia 10. Lakini maybe ni uchungu yenye ako nayo.
Confirm kwa M-Pesa yako.
Hiyo nimetuma.
Confirm. Si ni 10,000 ni umetumia.
Ndio hiyo nimetuma.
20.
Nimepata.
Unatumia 20. Ulikuwa umelipa 10 ama ulikuwa yote ilikuwa ikuja 20?
Alikuwa weke 20 zote.
Zote ni 20. Kwa hivyo huku umelipa chochote?
Hakuwa amelipa. Sababu nilitaka kwanza nijue kama ako serious.
Si ndio hiyo. Good. Hii yako ukitumiwa inawashanga taa.
Yeah.
Daktari.
Lazima inionyeshe.
Si ufanye mambo yako daktari tafadhali. Saidia hawa.
Sasa kijana kwanza aseme kama amekubali. Ndio tuendelee na yeye.
Hey, si pesa kwanza.
Pesa zimeingia, umenipea ruhusa nifanye hii kazi.
Mzee, wacha afanye kazi yake. Acha
First of all, before daktari afanye anything, jua it's over between me and you.
Babe. Babe, please.
No, ama niende.
Babe, please. No, usiende, usiende babe.
Niende.
Babe, we can talk, can solve things na tuendelee babe. Poa. Haitawahi happen, I promise.
It's over between me and you.
No, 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 babe, nakupenda babe. Nakupenda.
Aya, daktari, fanya mambo yako.
Kuna kazi yangu mtani excuse. Kwa kamera kuna vitu sitafanya akiwa hapo. Lazima anikubalishe nifanye kazi zangu mimi mwenyewe. Sasa kuna hiyo dawa nimetumia hapo. Utachukua hiyo dawa. Wewe utachukua dawa kutoka hapo juu yake, utaramba. Na bado sijamaliza. Nimesema watu wa kamera sitaki. Itabidi mmefungua miguu. Ni lazima kuna uchungu, lakini itabidi mmevumilia hii kazi yote, ni nyinyi mmejiletea nyinyi wenyewe. Lazima nikupatie dawa zingine huko.
Sababu wewe ulikuja tukasikizana. Kuna hii.
Hii ni ile uliniambia ni ya kupaka.
Hiyo ni ile nilikwambia utajipaka.
Na tunafungua na hii.
Unafungua na hii. Sasa hii ndio itakuwa, hii ndio utaanza nayo, itakuwa mara ya kwanza. Nayo ndio utamalizia nayo. Wakati utaenda pale, ndio utafungua ukiwa umeshika ile nguo ya bibi yako pale, ndio utawafungua nayo, ndio itakuwa ya mwisho.
Nifungue na hiyo. Oh.
Lakini masharti lazima utumie zote, sababu usipotumia madhara itakuwa ni juu yako.
Na ile maneno ulisema niseme, bado nitasema.
Hiyo maneno utairudia na usisahau, usijichanganye, sababu ukijichanganya madhara sijui itakuwa aje.
Na hiyo maneno ulisema niseme kimoyomoyo nisi.
Utasema kimoyomoyo ndio uwafungue. Utataja tu jina ya bibi yako ndio uwafungue.
Ah, sawa.
Ni sawa, umeelewa kila kitu?
Nimeelewa.
Sawa. Ninaona kazi zangu. Kazi yangu imeisha hapa. Sasa hii ingine itabaki ni wewe mwenyewe utaifanya.
Sawa.
Sawa. Na mimi kuanzia hapo sasa tutakuwa kazi yangu na wewe imeishia hapo.
Sawa.
Hiyo ni yako, utakumbuka hiyo masharti ile ambavyo utaifuata.
Sawa.
Si ni sawa?
Sawa.
Ama kuna swali?
Ah, niko sawa.
Ni sawa. Kwa heri. Ukihitaji jambo lingine utanipigia, unajua mahali utanipata. Sawa.
Hata niachane na hizi upuzi niende.
Babe, hapana.
Vijine Suzi, acha niachane huku upuzi mimi niende.
Babe, hapana.
Cause
Si wafungue tu, si wametuma pesa.
Daktari amemaliza kazi yake? Ni sasa, what is the solution?
it take some few minutes.
It will take some few minutes. Suzi, hebu tuende nyumbani.
Wameachana.
Wameachiliana? Mko sawa? Mmeachiliana? Eh?
Hebu keti ndio tuone.
Hebu keti ndio tuone mmeachiliana.
Mimi sitaki kuacha mkio. Na sijui mbona unajificha.
Simzime kamera tu. Rahisi.
Ah, si nani ameonekana? Acha mama tufune.
Si hata wewe tukuone, ndio bibi yako akuone.
Tena na sura ya kamera, si nishawalipa hiyo sura ishi.
Babe, unaweza nitesa hivi? Babe, unafanya? Babe, unaenda?
I've done my part. Nimejaribu kukupenda, nimejaribu kujitolea pamoja na wewe lakini huoni.
Babe, hapana.
So I think it would be best mkianza.
Babe, si nime-apologize babe.
Itakuwa mzuri mkikaa naye. Bro, nimekuachia yeye.
Babe, huyu ako na bibi yake, mimi simpendi. Babe, niwe napenda.
No, si wewe ulikuwa no, si wewe mko mna
Babe, pole. Si babe, babe, pole. Babe, pole. Babe, usiende.
Suzi, heri hivyo ulikuja huku because unaona sasa hii kitu imekuwa wasi.
Kwa daktari amesemaje?
Ametufukuza, hajatuambia anything.
Nimekutana naye ametoka mbio.
Sijui amemwambia nini, wamebaki nayo Mr. Willy. Nimeona kuna nini, kuna kamba ya red sijui amewekelea.
Kamba ya red.
Eh, nimemwona akiekelea nini. Hawa.
It's none of our business. Hebu tuishieni. Tuishieni. Tuachane na twendeni.
Twende. Chukua vitu zetu basi tuende.
Unaweza chukua namba ya msichana.
Nichukue namba yake.
Chukua namba ya msichana.
Simu iko wapi?
Msibuni, chukua namba.
Viji, unaweza niandikia namba yake?
Jaribu muongeleshe.
Suzi, tuendeni, wacha wasolve mambo zao.
Sawa.
Ni bora tu wasipigane. Huyu avae nguo.
So us we are out.
Simuongeleshe, anafaa kutoka.
Unajua si tumeacha kama tumeacha kazi nini yenye ilikuwa tumeitiwa hapa. At least hamjashikana. Hebu sisi tuende. Umechukua mic?
Eh.
Sawa.
Msaidie mtu.
Twende, Jesse.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.